Kwa jina naitwa Mrisho Abdalla Kitenge Mkali, ni daktari msaidizi katika kampuni ya Riziki Mkali Malela. Nipo hapa kwa muda mrefu kidogo, nimejishirikisha na tiba asili kwa muda kidogo, lakini tiba asili nimeiangalia ina msaada mwingi sana. Kwanza kabisa, unapokuwa unatumia tiba asili kuna vipengele fulani vinapungua katika sumu ya mwili. Hiyo imenivutia sana. Alafu bado kujifunza katika tiba asili hii ni kwa sababu nimekutana na changamoto nyingi sana ambazo zilinifanya ni tamani na mimi kushiriki na utibabu wa tiba asili. Kwanza, nimejitahidi kutumia dawa za hospitali wakati wa changamoto zangu kama hizo, hazikufanikisha kwa muda wa miaka 3. Nilivyobadilisha nafasi ya kutumia tiba asili, kwa kweli hiyo hali ya changamoto kama hizo iliisha na nikawa katika afya yangu nzuri. Katika kuishi kwa afya hiyo nzuri kulinivutia sana kushiriki na changamoto na utibabu wa tiba asili. Ndio maana nikaamua kushiriki na Daktari Riziki Mkali Malela ili aweze kuniendeleza kutambua kwamba tiba asili ikoje, japo niliitambua wakati wa changamoto nilizokuwa nazo, lakini nilipenda niendelee kujishirikisha na hii tiba asili kwa sababu niliona msaada wake ni mkubwa zaidi. Kuna changamoto nyingi za binadamu, kila mmoja ana uelewa wake katika hali ya tiba asili. Kuna baadhi ya watu wanaiangalia tiba asili kwamba si halali, wengine hawaamini kwamba inaweza ikakutatulia tatizo lako ulilonalo, lakini tunaendelea kuitoa elimu tukiwa na daktari kupitia kuiamini kwamba hii tiba asili nayo inaweza ikakutibu hata kama una sukari, una kifua, unaumwa tumbo, ina uwezo hata kama ni miguu inauma, ina uwezo. Kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa na changamoto ya miguu. Miguu imenisumbua sana ndani ya miaka 3 kama nilivyoweza kuzungumzia kipindi cha mwanzo. Lakini tiba iliyonisaidia ni tiba asili mpaka nikafikia hatua ya kuwa safi sasa hivi. Kwa hiyo naamini wazi watu wana changamoto nyingi sana, na changamoto sana wanakuwa nazo kwa uelewa kutokuwa nao. Wanatengeneza imani nyingine ambayo ni dhaifu, kukifanya kitu kicho hakiko sahihi. Lakini nawahakikishia kwamba wabadilike, waelewe kwamba tiba asili ni tiba kama tiba zingine, ina uwezo kama nafasi nyingine ya tiba wanazoziona. Hakuna kitu kinachoweza kufanya tiba ya mtu kwa kiungo chake, ni upotofu tu wanaofanya, na sana hata sisi tunalikemea sana swala hilo. Hiyo sio tiba. Unafanya tiba kwa kumuumiza mtu, tiba gani? Wewe tiba yako ni ya kumsaidia mtu, sio umuumize mtu eti kwa sababu ya kitu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Yaani nahakikisha kwamba walichokifanya ni wale wale matapeli tu. Sina imani kama kinaweza kikafanikisha kile walichokuwa wamekikusudia. Ni uongo, ni ubatilifu tu. Tunalikemea kwa watibabu wenyewe. Wajitahidi kuwa waaminifu, waadilifu, wa kuelewa kitu hichi unachokifanya unafanya cha kweli. Si kweli kwamba viungo hivyo vinafanya kazi katika tiba asili. Ile ni ubatilifu tu. Na ile ni, naweza nikazungumza kwa uhakika kwamba ni utapeli. Hakuna kiungo kinachoweza kufanya kazi katika tiba asili wewe kikakutengenezea kitu fulani. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Ninaamini kwamba wewe ni mtibabu, lengo lako ni kumsaidia mtu, sio lengo kuchukua kiungo chake kimsaidie mtu fulani. Hiyo sio sahihi. Na narudi nasema kwamba nawasihi wale madaktari wenzetu wenye tiba za asili wasiweke matatizo katika tiba asili. Hawa hawa ndio wanayesababisha watu tunaonekana, hata wale wenye ukweli tunaonekana si wa kweli kwa sababu ya mtu ni tapeli. Hakuna kiungo kinachoweza kufanya kazi ya tiba asili kwa mwanadamu, hakuna kabisa. Hilo nahakikisha halipo. Napenda niwafahamishe kwamba tiba asilia ni tiba kama tiba zingine. Na wasii msiamini kitu bila kukiangalia kwamba kina uwezo wa kiasi gani. Msiamini kitu ambacho hukitambui kimeandaliwa na kitu gani. Mimi nawasihi, Tiba asili ni kama tiba ya kitu, kama tiba zingine zilivyo. Tunaamini miti inafanya kazi kulingana na jinsi utakavyoiandaa wewe, itatibu kila kimoja. Hizi imani tuziache, tufate imani ambayo ina uhakika kwamba hii dawa inafanya kazi, si kwa yale unayoyakusudia. Kwa sababu kuna maradhi aina nyingi, kuna maradhi mengine yanaweza kukukuta tiba zile tunazoziamini sisi isikusaidie, na baadaye usipobadilisha mfumo mwingine ukaja ukapata madhara zaidi. Lakini kama utakuwa unaelewa kwamba ukatengeneza imani ya kusema tiba asili nayo inaweza, ukaenda sehemu nyingine ukafanya tiba hiyo, unaweza ukafaulu. Kwa sababu naangalia katika hali ya hapa hapa ofisini kwetu, wanakuja ni watu wengi sana, wanatoka nje, wanakuwa wanasema kwamba tumetibiwa sana hospitali kwa vipimo vikubwa sana, lakini hatujafanikisha, na tunajaribu sisi kupitia tiba hii hii, tiba asili, na wanafaulu, wanaenda wakiwa vizuri, wanafurahi kwamba ni kweli hii tiba ipo. Sasa nawasihi na wengine walioko kule, kama utazunguka katika huduma zingine hujafanikisha, usisite kufata nafasi ya pili, kwa sababu tumekuwa watu wanahisi kwamba tiba asili ni uchawi. Tiba asili sio uchawi, tiba ni tiba tu, na uchawi unabaki kuwa uchawi. Kwa sababu tiba asili wanaifikiria kwamba ni uchawi kwa sababu ina uwezo wa kutatua tatizo ambalo linaweza kuwa limetengenezwa na mwanadamu. Tiba inatatua tatizo kama hilo, lakini siwatengenezee imani ya kusema kwamba kakuwa kafaulu kulitoa hili tatizo lililoandaliwa na mwanadamu kama kichawi, ndio sababu na yeye kuwa mchawi. Sio tatizo hilo. Daktari Riziki Mkali Malela, kilichonivutia ni ukweli wa kwake katika tiba, kwa sababu hicho ndio kimenifanya niwe karibu na yeye, kwa sababu ni ukweli katika tiba na hafichi kwenye maelezo ya tiba. Anakupa ukweli na anatengeneza kitu chenye ukweli na anakupa maelezo yaliyokuwa sahihi katika tiba zake. Na naona ndo hichi kitu kimenifanya niwe karibu na yeye kwa kufata alichokuwa anakitambua yeye na mimi nikitambue, kwa sababu ni cha ukweli. Daktari tuko wengi hapa tuliopo tunajifunza kupitia hiyo nafasi, lakini ninawashauri madaktari wenzangu ambayo tunahitaji kujifunza, tuegamie kujifunza kweli, tuweke moyo wa kujifunza kweli, kwa sababu swala la kujifunza litakuwa na faida na wewe baadaye. Si utakapokuwa una tatizo, haiza familia yako ina tatizo, umetoka hapa kwa dokta, umeshajua kipengele fulani cha kujifunza, utakuwa na faida na wewe, itakusaidia kwa nafasi hiyo. Na ndani ya kujifunza, kwanza swala la udaktari nilichojifunza mimi hapa, kwa sababu ni mtu anayekuja kwako ni mtu mwenye shida, ana ziki, ana changamoto nyingi sana. Kitakachotufanya sisi tukifanye kwa mtu huyo, kwanza tutangulize imani, upendo na uadilifu, utatufanya tutambue kila kimoja kinachokuja. Na wale wagonjwa wetu wanayekuja wenye changamoto za kila aina, tuwatengenezee furaha ili waweze kujenga imani ya kitu kinachofanyika kwao. Hilo mimi ndio naloshauri katika ofisi hii, nikiwemo na mimi mwenyewe. Tujishirikishe, tupendane kwanza sisi watendaji, bado na wale wagonjwa wetu tuwathamini kwa changamoto zao, tuwajali kwa changamoto zao. Hicho mimi ndio ninachokishauri katika ofisi hii.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.